Ndugu, shalom shalom, amani kwenu. Mimi naitwa Daniel Mutabazi, Kaka Dany wa Bujumbura, Burundi. Karibuni katika TV AXIA Vibes ili tuweze kuzungumza pamoja nanyi kuhusu Jumaa hii ya tatu ya kawaida ndani ya Eklesia mama yetu Katoliki. Ni neno la Mungu ambalo linataka tukusa sisi wote, litusaidie, litupatie mwangaza, na tunalikuta katika mwinjilisti Luka sura yake ya pili mstari wa 22 hadi 40. Siwezi soma kwa sababu ya muda, lakini neno la Mungu ambalo mtalikuta katika Luka sura ya pili mstari wa 22 hadi 40. Hapo wanatuambia nini? Wanatuambia habari za ndani ya sinagogi. Wakati Yesu anapelekwa ndani ya sinagogi, alipelekwa na nani? Na mama yake Maria pamoja na babaye Yusufu, mzee mlinzi wa jamaa takatifu. Kwa hiyo walienda na huko ndani ya sinagogi wakamkuta nani? Wakamkuta huo mzee Simeoni. Simeoni akanyangua mtoto Yesu. Kisha kuna maneno ambaye amesema kwa kubariki jina la Bwana, akasema, E Bwana, macho yangu yameona utukufu wako. Kwa hiyo e Mungu, jina lako libarikiwe, na ukitaka uniite, kwa sababu hii ni ahadi ambao umeisema tangu Agano la Kale. Mzee Simeoni alikuwa mzee wa makamo, lakini alikuwa kwenye ahadi ya kuwa hata kufa bila kuona huo mkombozi wa Yerusalemu, kwa sababu sinagogi ilikuwa ndani ya Yerusalemu. Kwa maisha ya leo inatuonesha nini? Kwanza niwaambie, hapo ndani ya sinagogi palikuwa dada moja alikuwa wa makamu kabisa na alikuwa mama na tena mjane. Huo alikuwa anaitwa Anna Fanuel, alikuwa ndani ya sinagogi. Kuna maneno ambayo mzee Simeoni amesema, kisha kusema kuna baraka ambazo zote zinamfikia yule Anna Fanuel ambaye alikuwa tasa, alikuwa bado hajazaa. Kwa hiyo ni desturi ambayo tunayo sisi au mila ya kupeleka watoto kabla wajabatizwa. Sisi wa Kristo tunalikopeleka watoto waweze pata baraka za Mwenyezi Mungu. Wakati unazaa, kumbuka kupeleka mtoto wako kwa mzee wa kanisa, yani kama vile padri. Hata padri haiko karibu, wewe kama vile mzazi kumbuka kubarikia mtoto wako, kumbuka kuweka mtoto wako ndani ya mikononi mwa Mungu, kwa sababu na wewe uko ndani ya sinagogue. Ukimaliza zaa, hata kama hutajakuwa na nguvu, nikukumbushe kuna mtu ambaye anakuwa pale kama vile Simeoni. Hakuna mtu mwenee ukienda kuzaa unaendaka naye hapa kosaki mtu, tuambishane ukweli. Yule sasa anapasha kuwa mwombaji yule, kwa sababu sisi wote tumebatizwa tukapewa mamlaka ya kuweza kutangaza habari njema na kubadilisha dunia jinsi ilivyo na kuwa watu wa mwanga. Yaani kuna nguvu ambayo uko nayo ndani ya sakramenta ya ubatizo. Wewe kama umebatizwa, ukipata fursa, ukipata bahati ya kushindikiza mzazi kwenda kuzaa, ukumbuke kunyangua mtoto. Unajua kama ni wewe ndio anaitaka, leta huku, leta vigoma, leta kadhalika. Unakuwa Simeoni, nyangua mtoto yule mtoto malaika, nyangua mtoto na umuombee, kwa sababu hata katika Burundi, katika Kirundi, mimi ni Murundi, wanasema hivi ya kuwa igiti kigororo kwa kikirigito, au katika Swahili wanasema samaki unanyoshaka ingaliki bado mbichi, shakauka itakuwa vigumu, itavunjika. Kwa hiyo watoto wetu leo kama wako katika njia hizi na zile, kuna sala ambao wamekosa, kuna sala na tena kumuombea ile haitarudilia nafasi ya ubatizo. La mbele kwanza kuna kuja sala shukurani na baraka kwa Mwenyezi Mungu, kuomba ulinzi na ukingi kwa mtoto, baadaye ubatizo wa watoto wachanga unafata kisha sala hiyo, lakini sala hiyo ni ya mwanzo sana. Basi heri ya wale wanaitwa wa Ana wa Fanuel, kwa sababu Ana wanasema katika injili hiyo alikuwa kila siku akishinda ndani ya sinagoge katika sala, kufanya mafungo, Kuna kuomba. Kwa hiyo na wewe unajitolea ndani ya sinagogi kwenda kukoropa, kufanya kazi, kupanga sio altare, wewe Mungu akutazame. Wakati baraka za Mwenyezi Mungu zitakutana wale ambao wako katika sinagogi, zitakufikia na wewe ukiwa ndani ya sinagogi, ukijitolea ndani ya kazi za Mungu. Hayo machache tunayapewa kwa leo ili tuweze kujiandalia kuitukuza vizuri siku ya Mungu ya tatu ya kawaida, siku ya Mungu ambao utasikia Injili inatualika, inatuonesha habari za kumtolea Yesu ndani ya synagogue. Na tena kumtolea Yesu, hawakumtolea tu, kuna zawadi ambazo, kuna njiwa ambazo wametolea Mungu, kuna zawadi ambazo sasa inabidi tusiende ndani ya sinagogi bila zawadi, tusiende ndani ya sinagogi bila sadaka, tusiende kanisani bila sadaka, tusiende kanisani bila moyo wa shukurani, kwa sababu kazi za Bwana zinahitaji pesa, zinahitaji angalao yetu, zinahitaji uchumi wetu, zinahitaji mazao ya mashamba yetu. Kwa hiyo wewe ambao unatoa sadaka kanisani, ubarikiwe tena, ubarikiwe. Hii ni TV AXIA Vibes ambao unaendelea kuifuata kila siku, na mimi Daniel Mutabazi Kaka Dany wa Bujumbura, Burundi, na kukubalia kila siku kuleta haya na yale ili tuzidi kuchangia safari ya kwenda mbinguni. Asante.